Mtazamaji, tukitanguliza na taarifa ya kutamausha ni kwamba mshukiwa mkuu wa mauaji ya watoto wanne amwelekeza polisi kwa hiari kichakani eneo la Westlands hapa jijini Nairobi alipoificha miili ya watoto hao wanne waliotekwa nyara siku chache zilizopita. Aidha, mshukiwa huyo wa umri wa miaka 20 kwa jina Marsden Milimo amekiri kwa maafisa wa DCI kuwaua watoto 10. Wawili walitekwa nyara wiki tatu zilizopita mtaani Buruburu, jinsi anavyoarifu mwanahabari wetu Seth Olale.
Marsden Milimo Wanjala mwenye umri wa miaka 20 hii leo aliwaongoza makachero wa DCI Buruburu kufichua alikoweka miili ya watu wanne kati ya 12 anadai kuwaua mwenyewe. Tuliwafuata masafara hao kutoka kituo cha polisi cha Buruburu hadi katika eneo la Kabete, kijiji cha King'ero, ambapo mwili wa nne ulipatikana mtoni. Hapo awali Wanjala alielekeza makachero katika eneo la Westlands ambapo miili ya Junior Mutuku mwenye umri wa miaka 12 na Charles Opindo wa miaka 13 ilipatikana. Opindo na Mutuku kutoka eneo la Biafra Eastleigh walitekwa nyara tarehe 30 Juni na tarehe 1 Julai mtawalia katika eneo la Buruburu.
Sasa mngetuachia huyu mtu saa hii. Saa hii tumtengeneza tu kidogo, naye pia asikie uchungu yani, ili sasa wakuwe na uoga wasikuwe wanafanya hivyo.
Huyo aache kutuharibia jina kabisa. Anatupa kwa mto, mto inakuanga na amani. Sasa ameharibia watu wa Kabete jina. Watu wa Kabete hatunanga ubaya. Huyo mtu ametupima, angefaa ekwe hapa atandikwe mara mbili hivi ndo afikishwe huko. Ai, hii ni vibaya hii.
Huyo kijana kama ako na hiyo tabia, aenda uwe funzo kwa wengine, na wenye wako na hiyo tabia waachane nayo tafadhali, si vizuri sana. Ona hii kichaka ni kubwa na kuna watoto wadogo ambaye wanasoma na tunawaruhusu waende asubuhi na tuko na wasiwasi.
Mwili wa nne vilevile ulipatikana katika kaunti ya Nairobi. Wanjala ambaye alikamatwa jana katika eneo la Kitengela atafikishwa mahakamani kesho. Polisi wamedokeza kuwa wataomba muda zaidi wa kumzuia Wanjala kwani angali anaielekeza DCI katika maeneo zaidi ambapo alificha miili baada ya mauaji. Haya yanajiri huku kukiripotiwa visa zaidi vya utekaji nyara hasa miongoni mwa watoto. Huku miili iliyopatikana ikipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City, wakazi kutoka eneo la King'ero, Lower Kabete wanataka usalama kuimarishwa. Seth Olale, NTV, King'ero.